Kinachokujia kwa akili yako unapotaja jina Dandora? Kwa wengi ni mtaa wa mabanda na kwa wengine ni mojawapo wa maeneo yaliyo na jaa kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini Kenya. Lakini mtazamaji, kumbuka kunao wanaobadili taswira hii japo kwa kiasi kidogo, na ndio maanake leo hii kwenye sehemu yetu ya Shujaa wa Wiki tuko katika mtaa wa Dandora Phase 2 katika eneo la Believers Court ambapo tunakutana na waanzilishi wa eneo hili. Ni eneo la kubarizi, eneo la sherehe mbalimbali. Na kwa nini niandike na mate na ninao wino, mtazamaji? Bila shaka moja kwa moja tukutane na mmoja wa waanzilishi wa kituo hiki, Evans Otieno. Ujambo?
Sijambo.
Mm-hmm. Karibu sana.
Karibu sana.
Wiki hii tunakutambua kama shujaa wa wiki kutokana na jitihada yenu kubadili mtaa wa mabanda wa Dandora. Sasa sijui uniambie mlianza kituo hiki lini na naambiwa kwamba ilikuwa eneo la jaa. Hebu tupe historia kidogo ya eneo hili.
Nikiongelelea story ya hii place, hapa palikuanga ni mahali pa dump site, mahali pa watu wanatupa takataka. So tukakam na hii initiative, what if to transform hii space itoke kwa place ya kutupa takataka to transform into a community garden. Mahali tu at least watu wanaweza kuja wapumzike, kama ni kitabu tuweke library mahali watu wanaweza kuja wachukue kitabu na wasome. Ndio at least through ku transform these neglected spaces tuna come up na solution ya community yetu, cause tuna believe si mtu tutaongojea toke iko nje kuja tu change ya Dandora yetu, ni sisi responsibility yetu sisi kama vijana kuchange mtaa yetu. Yeah.
Kwanza kabisa mko wangapi na hili wazo lilitoka wapi? Na unaposema kwamba hii ilikuwa jaa, la jaa lenyewe lilikuwa kivi la aina gani?
So hapa ile kitu ilikuwa inafanyika venye watu wanajua Dandora mzuri, Dandora ni dumping site, iko na dumping site kubwa sana. So ilifika mahali watu baada ya kutupa takataka huko wakaona mahali karibu ni mahali tu wanaishi. So watu walikuwa wanatoka na taka zao wanazitupa tu hapa. So ikafika mahali tukakama na idea na initiative tu, mbona tu si transform hii place watu wanatupa takataka ikuwe ni mahali tunaweza patengeneza pakuwe watu baada ya kuja kutupa takataka wakuwe ni mahali wanaweza kuja kupumzika. So hapo ndio tukaanza hii initiative. Ilikuwa ni mahali pa takataka kubwa sana. So with the time tukaandika hapo hakuna kutupa tena takataka hapa. The plan yetu ni kutengeneza hapa ikuwe garden. Yeah.
Mlikuwa wangapi?
Wale watu tunakuanga nao tulikuwa member 13 tukianzisha hii. But the co-founder tulikuwa watatu. Wale walikuwa na hiyo idea, tukakaa chini tukaona tukianzisha hii shughuli with the time na vijana wengine wakuje pia waendeleze hii shughuli, itakuwa mtaa yetu itakuwa imeng'ara pahali pakubwa sana. Yeah.
Na sasa hebu tuambie, kufikia sasa muko na miaka ngapi na pengine ni hatua zipi ambazo mmepiga?
So kuanzia sasa tuko na miaka 6 kwa hii mchezo ya kutransform community yetu. Si place tu peke yake ndio tumetransform, tumeweza kutransform a lot of spaces hii Dandora yetu. And through sisi kutransform hii ile kiwango tumefika saa hii ni through this initiative tumeweza kucreate back employment to my fellow youths. Manake tunajaribu kuonyesha watoke kwa crime ili tuweze kutransform mtaa yetu, then through kuwatoa kwa hiyo crime tunawapatia kitu ile wanaweza fanya. Through this initiative tumeweza kutambulika internationally. Tumepatana na mapartner kama watu wa UN Habitat wame come into place ili waweze kutusaidia kuweza kutransform this our community. Yeah.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na nyinyi waanzilishi. Naona ni vijana mabarubaru, na sijui mlikuwa mnajihusisha na nini awali kabla ya kuona kwamba sasa pengine hii idea ya kuanzisha hii Believers Court ama mahali pa sherehe, mahali pa kubarizi, kabla iwakujie, mlikuwa watu aina gani? Hebu niambie.
So sisi kabla hii idea itukujie, tulikuanga watu wako kwa in crime, involved in crime. Juu ukisikia hiyo Dandora jina ilikuanga mbaya, sisi ndio wale watu walikuwa wanachangianga kuipatia jina mbaya. But ikafika time tukaamua, why don't we become the change that we want to see in our community? Hapo ndio tukaanza kuacha crime through kuona venye vijana wengi sana wamekufa kwa hii mtaa yetu, tumezika vijana wengi sana. Ikafika mahali tukasema enough is enough. It is high time that at least we start something itatutoa kwa crime na tuanze kushikilia kitu at least itakuwa tusikue, ikafika mahali tusikue kama hazard kwa community, tukue kama blessing to the community. So ndio tukaanza at least hii initiative ya kutransform these neglected spaces. So through before this venye tu nimekwambia tulikuwa kwa crime, Lakini tuka change tutoke kwa crime tukue watu wa kushughulikia mazingira.
Hapa ni Dandora na watu kuna ile mentality yao, wanaona hapa ni eneo la pengine uhalifu. Pia unaniambia nyinyi sana sana mlikuwa mnajihusisha na uhalifu. Tuambie hiyo process ilikuwaje kuconvince society mpaka sasa mmefika hapa?
Actually process ikukuwa rahisi hivyo. Tukianza, unajua wengine walikuwa wanaona ni kama sisi bado ni Mungiki na ile jina ilikuwa mbaya ya Dandora. Walikuwa wanaona ni kama ni vuguvugu ingine bado inajiform. But it was our responsibility kuwaonyesha sivyo venye wanatufikiria. So the best thing tulifanya, tulienda mpaka kwa OCS, tukaenda kwa chief wa area na DO, tukaenda tukauza ideas to them. Tukawaambia the kind of support that tunahitaji kwao. So the good thing, walibuy the ideas na wakaamua kutusupport. So ile support walikujanga kutusaidia nayo, it was to call a meeting, the community meeting. So kwa hii community meeting ndio walisell au ndio walitumia hiyo opportunity kusell the ideas to them. So tulikuwa tunaonyesha ile kazi sisi tunafanya, because watu ukiwaambia ile kitu nataka kufanya wakuaminingi sana. But ukifanya kitu uonyeshe hii ndio kitu nilikuwa nataka kufanya, that is now the big picture inakujanga hapo. So after kuanza na hiyo transformation kidogo, watu wa DO na chief venye walicome in, wakaita baraza, wakaita community wote wakakujanga kwa baraza. So hapo ndio akawaelezea tunataka mcontribute 100 shilling. So this 100 shilling kazi yake ilikuwa ni nini? Hii 100 shillings ilikuwa ni 50 shillings itakuwa ni security, because ile system tulikuja nayo tuka make sure Believers ni gated community. So ikifika usiku gate zote zinafungwa. So tukamwambia that was the idea. So kila landlord alikuwa anatoanga 200 na wakaaji wote wa hii Believers Court walikuwa wanatoa 100 shilling. So hizi pesa ndio zilikuwa zinaweza kutusaidia kuweka magate kwa hii area. Through hii pesa ndio tunaweza kucome up na ways venye tunaweza transform hizi huku hizi spaces. Hiyo pesa ndio ilikuwa inatusaidia nayo. Through hiyo pesa watu wanalipanga 100 shillings ndio imetu create employment sisi. Juu unapata hiyo pesa 50 shillings goes to the security, 30 shillings goes to the maintenance, then 20 shillings tuna saving just in case something ikuwe iharibike kwa court tunaweza itengenezesha. So hiyo ndio venye tulicome na hiyo plan ya 100 shilling, and through that na community wakabuy to the ideas na tukaendelea na transformation.
Wow. Na sasa ina ukubwa, kwa mfano hapa Believers Court iko na ukubwa wa kiasi gani? Na umeniambia kwamba si hapa peke yake, hebu zungumzia hilo na utaje mahali pengine ambapo mko napo na nini kinaendelea huko.
So hizi spaces venye tukianza tumetoka sasa kuhusu Believers tukaform umbrella called Dandora Transformation League. Ndio isikuwe tu ni hapa tu peke yake tuna transform, tunataka ku transform the whole of Dandora. So the whole of Dandora ikakuwa hii initiative tuweze kuuzia tena vijana wengine zaidi. So through this tuje transform tu hapa, tume transform kila faces, you will find that kuna at least zile places tume transform. Kama hapa tuko na Mustard Seed, tuko na Portmore, tuko na World Boss, tuko na Ambassador, tuko na Madiba Court. Hizo ni part of zile vitu tumetransform. So instead venye tu nimekuambia, instead of kuziwacha hizi neglected spaces, tumejaribu ku come up na ways kuzitransform zisaidie the community living around this area. Yeah.
Unajua nilipoingia hapa niliona kama siko Dandora. Kwanza nilikuwa niangalie nione kama hapa ni Dandora kweli. Kuna miti mizuri mizuri, kuna matunda tumekula mapera. Sasa sijui mnatumia nini haswa ili kufanikisha mazingira haya mazuri hivi?
Okay, ile kitu tunatumia ile tunaita raw material kwetu ni zile vitu watu wanatupa kwa dump site. Ukiangalia around upate zile vitu tunatumia ni vitu kama zile za TV, za football, unapata mabesheni, mabirika, mathermos. So hizo vitu na ma tires za gari. So hizi vitu tulicome up tukaona hizi vitu zinachafua environment, ndio zinachangia zaidi kuchafua environment zetu. Na ile kitu solution naonanga watu wako nayo ni kuzichoma. Sasa sisi tukaona hatutazichoma, what if we come up with a recycle plan? Instead of us kuzichoma, tuzitengeneze kuwe ni viti, tuzitengeneze ndio tutumie kama flower pot, tuzitengeneze in a creative way instead of ikuwe hazard to the environment, to come ikuwe friendly to the environment. That was the idea.
Wow. Haya, hebu sema kuhusu hiyo tuzo yenye mlishinda. Kuna hii award mlikuwa mmepewa, ilikuwa lini na ilikuwa aje na imewapelekaje mbele?
Actually, tukiongelelea award, tujapata award moja. Tumepata ma awards na bado na believe ma awards zingine zinakuja because it does not end in Dandora peke yake. Tukisema tu tukianzisha tu kukuwa tunasema tuta change tu Dandora. Dandora ni part 2 ya the game. So tukisha change Dandora, tuna change Nairobi, tukichange Nairobi tuna change Africa, tukitoka Africa tuna change the whole world. That was the idea. So through this initiative tumeweza kuwin a lot of awards. Zile already ziko kwa table, tumewin tatu. Ya kwanza ile tuliwin, tulipatiwa the best in improving the living standard of community. Unaona, which that one tulikuwa tunakimbizana na 88 countries in the world. Hebu imagine kutoka Dandora 88 countries tulishinda hizo countries zote. So hiyo ni one of the things zile zinatumotivatingi, tunaona at least there is something that we are doing to the community. Then apart from hiyo, then tukawin the Singapore Award. Singapore Award pia tulipewa the best approach towards improving the environment. So hizo ndio part of the zile nini tumeweza kushinda.
Kwa nini sasa mkaamua kwamba sana sana nyinyi mtafocus na mambo ya miti, matunda? Hapa nimeona kuna papai, kuna mapera, yani matunda yote yako hapa. Kwa nini matunda?
So the idea sisi kuweka matunda ni juu ya sababu ukikuja hapa kwa garden tunataka kukuonyesha the importance ya wewe kushughulikia environment. Unaona ukikula hiyo fruits kuna venye imekusaidia, utaona fruits is good for life, si ni kweli? So ndio maana tunaweka fruits hapa, ndio at least ukikula hiyo fruits ukiingia hapa at least ikuchallenge uone mahali tumekaa. Kwa hivyo kama inaweza kuwa from a dump site itengeneze na hiyo dump site ikuje imeshe fruits, na ukikula hiyo fruits usikie ni mzuri, then inakuchallenge wewe kama binafsi uende kwako pia wewe umake sure mahali unaishi hakuna dump site. That was the idea. At least isikuwe tu tumetransform. What is the benefit of us transforming that space? At least the fruits. And fruits is good for your health. So you are supposed to take care of the environment. That was the idea.
Na vile miti ni bei ghali, kwanza ya matunda mnatoa wapi?
Okay, actually zingine tulikuwa tunanunua, zingine tunaongea na wafadhili, tunawaambia the idea na tuambie okay, mimi ndawanunulia miti kama tatu, tunapeleka. Mwingine anatuambia kujieni miti kama mbili, tunapeleka. That is the idea. Zingine tunanunua. So hivyo tu with the time tunaona watu wageni wakikuja na kula fruits, at least akitoka hapa tunajua pia huyu anaenda kutransform area yao. Then we are happy, at least there is something we are doing to the community.
Nataka uzungumzie zile activities zenye huwa zinafanyika hapa, mna charge how much? Kuna mtu hata anaweza kuwa yuko Dandora lakini anaweza taka kuja adventure. Zungumzia hilo.
So hapa hii space tumekam na ideas za hapa bado unaweza tunaitumia kama photoshoot. Watu wanakujanga hapa for photoshoot. Unakuja tu watu wa harusi wao ukuja, anakuambia nataka kukodisha, anakuja photoshoot za harusi zake. Then ma musician bado pia wao ukujanga wanatoa mziki zao. So hata wewe ukiwa na mziki yako unaweza kuja hapa kutoa kushoot hapa. Then hapa bado ni mahali tuseme ukiwa na stress, hapa inakuanga ni dawa ya stress. Ukiingia tu hapa kuna zile positive message tumeandika kwa hizi maflowers. Ukienda round utaona kila flower kuna message tumeipatia life. So tunawekanga hizo message at least ikumotivate kwa life, ama kama kuna ile kitu unapitia kwa life ikusaidie. So hapa bado ukiingianga inakuanga ni dawa ya stress. Kitu ingine bado hapa bado ni mahali pa watoto kukuja kufundishwa. Watoto wa shule wadogo tunakujanga, tuko na partnership na private school around these areas. So watoto wanakujanga tunawafundisha importance of keeping the environment. Because we know this the next generation hawa ndio watakuja kusaidia hii environment kabisa. So at least we are passing the right information to the next generation. So tunajua watoto wakikuja hapa tuwafundishe venye inafaa wanatoa from dump site ikuwe ni to gardens, then I know in the next 10 years to come, then Kenya will be a heaven on its own.
Na Dandora sana sana.
Na Dandora sana sana. Hii Dandora watu wakiwa huko wanasemanga ni kwa waizi, tunataka something good to come out of this Dandora. And it is us, the youths of Dandora, that is going to make that one possible. Yeah.
Mmeajiri watu wangapi?
Actually saa hii organization imegrow, ile wale watu vijana tuko nao saa hii ni 300. Wale vijana kila mwisho wa mwezi najua huyo kijana ako na pesa yake kwa mfuko. Si lazima sisi tukianza hii kitu tulikuwa tunasema hatutaambia serikali tusaidie. Hapana, sisi si viwete. Sisi tutapatia serikali solution, and through this initiative mimi naaminingi tunaweza saidia a lot of youths hii Kenya mzima through this solution, because hapa hakuna pesa yote ati serikali itatoa. It is only a community. It is a community owned thing.
Whereby tunatoa tu pesa kidogo na unapata there is employment ina go through na there is transformation of the community na take place. Yeah.
So mtu ako na birthday yake hii weekend anataka kuja, how much?
Actually ile kitu tunafanyanga tuna consider birthday, pengine wewe ni mtu wa Believers. Unaona ukiishi around Believers si the same na mgeni ametoka nje. So tuseme watu wa Believers wanakujanga tu wanafanya hapa cause there is ile amount wana contributing each month.
How much?
That is ile 100 shillings.
Oh, ile 100,
So at least unaona yeye ni member wa nini, so huyu anaweza kuja tu provided tu watoto wasiharibu vitu. But sema umetoka huko nje, tunawekanga tu at least ile fee reasonable, so it is only 2000. Then you come hapa, kuna kila kitu, kama ni stimu uko nayo, wifi uko nayo. So ukikuja tu hapa, bash yako itakufurahisha kabisa. Yeah.
Hata kwa wale wanaofanya pengine harusi ndogo ndogo hivi, wakuja hapa wafanyie hapa.
Wakuje hapo ufanye harusi yako hapa.
Ehe, itakuwa ya kufana sana.
Ndio hiyo.
Tuzungumzie changamoto. Najua hakuna kitu kizuri pia kisichokuwa na changamoto zake.
Kweli.
Ni zipi na mnakumbana nazo vipi?
Changamoto ile ya kwanza nasemanga ni land grabbers, au ndio changamoto kubwa kabisa. Juu acha nikupatie example, tukianzisha hii space nilipewa 1.5 million niachane na hii space, mtu ajenge gorofa. Hii space venye tu tulisha transform ikakuwa sasa iko sawa, alisema wacha niwapatie 1.5 nijenge gorofa hapo. Tukamwambia tutaki pesa yako cause 1.5 unajua mtu aliniambianga hizi kama hizi go. So tukakaa hivi tukaona hii 1.5 tukiikula then what? Umeona? Society siku moja itakuja kutu judge. Umeona? History will judge us. Tunataka itujudge. So ikakuwa kama tuliamua wenyewe ni change tunataka kuleta, let us bring that change. Wachana na pesa ama nini. So tukakata hiyo pesa. So sisi kukata hiyo pesa ilianza kuleta wale ni land grabbers wanajifanya ni kutengeneza, wanatengeneza environment lakini ni land grabber. So ikakuwa hata tumeanza kuletea na hiyo, hata una threateniwa wewe utajua hii ni Nairobi na hii ni shamba. Umeona vitu kama hizo, lakini provided sisi tunasemanga provided tunajua ile kitu tunafanya ni benefit to the community. Kwa hivyo hatuogopi hizo. So those are part of the challenges. Na pia kuarestiwa, unapata mnaweza kuanza kutransform space, unasikia mtu anakuambia hiyo ni shamba yangu, but in real sense ni community policing. Umeona hiyo corruption. Unapata pengine hiyo shamba alishauziwa. Umeona? So those are some of the challenges that tunapata. Then resources. Unaona tukianza unapata saa zingine mnataka pesa juu hizi vitu zote zinataka resources. So unapata resources ilikuwanga ni challenges. Yeah, those are some of the challenges that
Sasa katika kila siku pengine ni nini kinawapa motisha wa kuendelea kusonga mpaka sasa ni miaka 6?
Yeah. Ile kitu inatupatianga motisha ni unaona kitambo ulikuwanga ukigoogle Dandora unaletewa Dandora dump site. Siku hizi at least ukienda Google Dandora there is something positive coming in Dandora. Tunaona ukigoogle Dandora unaona spaces zimetransformiwa. Then tukiamka tunasikia, unasikia tu ndani yako unafurahia juu unajua there is something at least umeleta kwa community yako. That is, so tukisikia hivyo tunaona oh, so kuna ile progress tunafanya, then inatupatia motisha zaidi ya kuendelea ku spread the gospel of transformation.
Miaka 10 kutoka sasa, Believers Court na hayo maeneo yenu mengine mnataka kuwa wapi?
In the next 10 years to come, Dandora hii is going to be one of the most beautiful estates in Nairobi. Watch the pace. Hiyo ndio kitu tunasemanga. Siku moja mtu ataka hivi Dandora tumuonyeshe hiyo Dandora juu tuko na pictures za Dandora tukianza hii shughuli Dandora venye kulikuwa kunakaa. So in the next 10 years tutapeana pictures za Dandora venye ilikuwa inakaanga 10 years na sasa hivi venye Dandora iko. Na this is going to be possible through ile cooperation tuko nayo sisi na community yetu. Yeah.
Ndio maanake wewe ni shujaa wetu wa wiki hii. Kazi nzuri.
Nimeshukuru sana. Asante sana.
Haya.
Haya.
Kwa majina naitwa John Kigo, secretary hapa Believers Court.
Ehe. Hebu tuambie, mtu akiingia hapa anaona kuna kazi inafanyika hapa, si mchezo. Mna maintain aje hii place?
So hii place vile tuna maintain wale watu ambao tuko nao kazi hapa kuna vile tumejidivide. So kuna wale watu ambao wanamwagilia miti na maua maji. Kuna wale ambao wanafanya usafi, wanafagia kidogo matawi yakianguka kutoka kwa mti. Kuna wale wako pande hapo nje kidogo, kuna mtaro maji na flow hapo. Kuna wale wana maintain hiyo mtaro. So kila mtu ako task Kwa kazi anafanya.
Okay, how often mnafanya hii maintenance? Nimeona kuna watu wamevaa ma uniform za green. Pengine uzungumzia hao ni kina nani? Alafu pia utuambie events zinakujanga pia how often?
So nikiongelea pande ya maintenance kwanza, tuna meeting hapa karibu daily juu pia mazingira yanataka usafi saa zote. So kama leo hakuna kazi mingi sana sana senye kuna mvua, kazi sio mingi sana. Labda senye kumekuwa na event ndio kazi inakuwa mingi. Kama sasa ukiangalia hii nyasi unaona haiko green venye inakuanga kwa sababu jana kulikuwa na bash hapa, so nyasi ni chafu kwa sababu chini kuna red soil. So tuta have kung'arisha hii nyasi yote, tunaweka pipe na maji, then inang'ara. After hapo watu, kwa sababu ya weather pia, unajua tuwezi shinda hapa kunanyesha, so itabaki watu waende kwa nyumba kidogo. So nikiongelea pande ya events, seme, kwa wiki hatuwezi kosa event kama mbili ama tatu.
Kama gani?
Seme kama jana kulikuwa na bash, last week kulikuwa na video shoot, kuna msanii alikuwa na toa wimbo wake hapa.
Oh.
Kulikuwa hata mara mingi kuna kuanga na photoshoot. Photoshoot ndio inakuanga mostly watu wengi wanakuja kufanya hapa.
Okay.
Kwa sababu Dandora kuna watu ambao pia wana practice kukuwa best cameraman, so wanakujanga hapa, hii ndio wanatumia kama venue yao, wanafanya photoshoot.
Okay.
Yeah.
Ah, kazi nzuri basi. Tulipozungumza na Evans, yeye alikuwa mmoja wa wale vijana sugu wahalifu wa enzi zile. Sijui kama wewe uliparticipate kwa mambo kama hayo, ulikuwa unahusika na nini kabla ya hapa? Na sasa tuambie, unasikiaje leo unaposimama kama mmoja wa waanzilishi wa Believers Court?
So mimi sikuwa part of gang, sijawahi ingia hiyo pande ya uhalifu. Mimi hata kitu ilinimotivate ndio nikaanza maneno ya kutransform ni Evans. Cause kama aliweza kutransform kutoka kwa uhalifu, sasa ni kijana transform lives za mayouth wengine. Nikaona hii ni kitu moja, mi kwangu ilikuwa ni a very big deal kwa sababu ni ngumu sana kupata mwizi ana transform, anaacha uwizi, anakuja na kuwa kijana mzuri. Yet bado pande ya serikali yetu at yeye bado ni mwizi, na pande ya community bado yeye ni mwizi. So kuconvince community ati nimechange ni ngumu sana. So when nilishikana na Evans wakasema pia mimi nataka kuingilia wizi, but tukawaonyesha hapana, kuna kitu tuko na idea ya kutransform place na tutengeneze hata kapark. Hapo ndo tulianzisha, ndo venye DTL iliformiwa, ndo chairman wetu tunamuita chairman. Kwa sasa yeye ndo pande ako pande ya DTL, sasa ndo chairman wa DTL anaitwa Robinson Esalimba. Kwa sasa hii yuko karibu na tuko na CEO wa DTL anaitwa Charles Gashanga. Tutapata na yeye tukienda kwa hiyo ni nyingine next, kwa sababu ndio ukuwe DTL lazima ukuwe na place Umetransform.
Yani? DTL yani?
DTL ni Dandora Transformation League.
Okay.
Imesimamia Dandora yote kuanzia Dandora imedivide into 5 phases, kuanzia phase 1 mpaka phase 5. So kila phase kuna transformation. So chairman wetu ndo alikuja na idea ya tusijiangalie sisi wenyewe, tuangalie pia wengine. Tutatransformaje youth hizo phase zingine na wakuwe kama sisi wenye tuko. So ndo Dandora Transformation League iliformiwa. Chairman ndo alikuwa mtu wa kwanza, Robinson Salima ndo aliform Dandora Transformation League wakiwa na Charles Gashanga. Ndio sisi wote tukaingia pale Dandora Transformation League, tukafundisha wengine venye transformation inafanywa, plus wakatupatia ideas zingine, wakitembea place wana place ni mzuri, wanachukua idea tu. Si tukiwa na idea ni hivyo, kuiweka kwa ground sio ngumu.
Hey, so ako wapi yeye? Nimeambiwa ako nje ya nchi.
Chairman wetu kwa sasa ako nje ya nchi. Ni Mkenya.
Wapi?
Ni Mkenya, ako Norway. So kazi kidogo imempeleka huko.
Iko inahusiana na haya?
Sema inahusiana na haya. Kwa sababu pia ndio ametusaidia kushinda hizo awards wakiwa na CEO wetu.
Okay.
So hao wamekuwa ki bringing ideas, wakipata, unajua pia huko, unajua ukiangalia hali ya Kenya na uangalia hali ya ng'ambo ni tofauti. Ng'ambo kuna place mingi zimetransform. So wanaweza enda wana idea seme hii idea mnaweza weka wapi hiyo Dandora.
Okay.
So unatafuta apart from hapa kuna quote zingine pia tunaweka different ideas.
So tuko na different places, kuna different ideas. So kama hapa tuliamua ni park. Kuna area zingine ukienda wameamua ni playground ya watoto. Kuna wengine wameweka wanaweka ni kama yani bora ina generate income. Si tu idea yetu ilikuwa ni ku make employment kwa youth.
Okay.
Yeah.
Oh. Haya, tunatakia kila laheri basi.
Asante, shukran.
Ndio maana nyinyi ni mashujaa wa wiki hii.
Asante.
Asante sana. Haya. Na mtazamaji, na ndio manake Evans pamoja na Kigo ndio shujaa wetu wa wiki, vijana ambao wamebadili kutoka vijana waliojihusisha na uhalifu katika mtaa huu wa Dandora, na sasa wao ni magwiji wa ubunifu, vijana ambao wanatumia takataka ama vifaa vinavyotokana na takataka kuendeleza ubunifu wao, ambapo sasa taswira ya mtaa wa Dandora inabadilika kwa kiasi kikubwa. Bila shaka unaweza ukaja hapa kwenye bustani hii ambayo utapata wanyama, utapata matunda, utapata vile vile maua ya kila aina, mtazamaji, na kuendeleza shughuli.